Kifoni.
Hello? Hello Mason. Hello. Hello, nakusikia. Akina nani, mambo vipi?
Kifoni. Ukitazama mionekano ya wasanii wa Bongo Flava pamoja na Bongo Movie utagundua kwamba wanawekeza sana kwenye upande wa mavazi, lakini pia na mionekano yao inatumia gharama kubwa kuweza kukaa fresh na hivi tunavyowaona mpaka inafikia hatua tunatamani kuwa kama wao. Wengine wamefika mbali zaidi na kuamua kuweka viungo bandia katika miili yao, yani wengine wameweka meno ya bandia, lakini pia wameamua kuweka pia hata kope za bandia. Wengine wanafika mbali, wadada zetu wale wanaweka makalio ya bandia. Ehe, wengine wanaita mchina, yani mchina mchinani hivyo yani. Lakini kwa siku ya leo nimetarget sehemu moja, yani katika upande wa uvaaji, ila na kitu kimoja tu ambacho tutakizungumzia. Na kupitia kifoni changu cha bei rahisi nimeamua kumvutia waya msanii mmojawapo ambaye anasifika kuwa na uvaaji mzuri na kuwekeza sana katika upande wa mavazi. Hapa namzungumzia QboyMsafi. Sasa Q-Boy, tuambie, kwani msanii kutumia vitu vyenye gharama kubwa ama mavazi yenye bei ghali katika mwili wake vina mchango gani katika kazi zake?
Naamini kwamba muonekano wa binadamu inaitwa kwamba ndio kitambulisho chake. Kwa hiyo heshima kubwa sana kwa msanii au kwa mtu wa kawaida ni kwamba unapokuwa umeonekana smart au classic, ni moja ya kukupa heshima pia, kwa sababu binadamu huwa tunajaji kupitia njia ya kitu tunachokiona nje. Kwa hiyo kwa msanii au kwa ni muhimu sana kuwa na muonekano ambao ni wa kuvutia, kwa sababu ni moja ya kukupatishia pia madili, kwa sababu mtu hawezi kukupa milioni 100 akiona wewe uko rafu, lakini akiona unajiheshimu na umejishika kwenye mazingira mazuri, anaweza kutoa dhamana ya kukuwekesha kitu kiasi kwamba anaamini kwa anachokiona.
Kwa Tanzania hapa, wewe ni mmoja kati ya wasanii tuseme mnahesabika ambao wameweka meno yenye gharama katika vinywa vyao. Kwanza meno yako ni asili gani? Ni silver, diamond ama ni gold?
Meno yangu yana white silver. White silver ni kipengele cha pili, ni kipengele cha kwanza cha silver ambacho ni kina kawaida, kwa sababu kuna white silver. Unaona? Ni moja ya meno ambayo nilikuwa nayo mimi, na sio design ya yale meno ambayo unavua bwana, ni meno ambayo nimeenda hospitali wakapima na kuweza kurekebisha, yani kwamba madokta wamefuatilia na kuweza kujua kwamba hichi kitu hakiwezi kuathiri meno yangu. Mpaka siku mimi mwenyewe nitaamua tena kurudi hospitali, lakini na pia meno sijawekea hapa, nimewekea South Africa.
Ni mtonyo mgapi hapo umeweka? Kwa sababu tuliona msanii mwenzio yani AY aliweka jino moja. Madola aliyokuwa na hesabu pale ilikuwa ni mengi kiasi fulani. Sasa wewe hiyo white silver uliyoiweka ina maana sio jino moja, ni meno mengi. Yaani na mtonyo kama milioni mingapi hapo?
Mimi naweza kusema ni thamani kama ya Vitz, yani Vitz au poti, hivi vigari vidogo vidogo unaweza kusimama kwenye thamani hiyo, lakini pointi tu mimi niliyaweka zamani sana 2010 nafikiri, kitu kama hicho, mpaka sasa nayo. Kwa hiyo na miaka kama 9 sasa naenda.
Kumbe umewatangulia kina Diamond na AY. Basi wewe ndio msanii wa kwanza kuiweka meno hayo.
Siwezi sema hivyo kwa sababu unajua mwisho wa siku kitu ambacho kinajulikana ni kitu ambacho kiko mtandaoni, na mimi nazoea kutokea kwenye mitandao na vitu hizo, lakini huenda kuna mtu anayo na hajawahi tokea au hatuwahi kumjua. Kwa hiyo siwezi kusema mimi ni wa kwanza au ni wa pili, lakini naweza kusema tu ni moja ya tabasamu nzuri na nalipenda pia.
Okay. QBoy, nina imani hii hapa imeweza kukaa fresh, na kama tutakuwa na kitu kingine nitakucheki ili tuweze kupiga story zaidi.
Asante sana, karibu tena.
Alright, huyo ni QboyMsafi. Next time tutakuletea exclusive interview na msanii mwingine, na pengine tutakuwa tunazungumzia jambo jingine kwa mambo mengine zaidi, au sio? Usikose kuweza kuisubscribe Dibash TV, lakini pia ukabofya alama kengele uweze kuwa unapata exclusive interview na wasanii tofauti, ila itakuwa sio mbaya kama ukicheki Instagram napatikana kama Dibash Hussein, DBASHHUSSAIN. Itakuwa poa zaidi pale utakapoweza kunifollow ili uweze kuwa very closer na mimi.
Hapa na kufikishia mambo yote kutoka sehemu yoyote ile, lakini pia na exclusive interviews hapa zinatoka hapa ndani ya Dibash TV. Hichi hapa ni kifoni cha bei rahisi cha Dibash. Next time na kucheki, usibanduke basi eh. Kifoni.